Ninaomba kabisa hii kiti ya deputy president utupe sisi kama Waluhya, jamii ya Mulembe, kwa sababu hao watu vile wanaongea mara ati wanataka power, hawa watu wa ODM. Hawa Wajaluo hawana namba, hawana numbers kabisa, Bwana Rais. Kumbuka Waluhya wamekuwa wakipa Baba Raila Amolo Odinga kutoka enzi zile, tumekuwa nyuma ya Raila Amolo Odinga. Sasa imefika wakati ambapo ninakuomba Rais, wewe ndio sasa baba yetu katika Mulembe Nation, wewe ndio kila kitu kwetu katika Mulembe Nation. Ninakuomba kwa sababu three quarter of Mulembe Nation wako kwa UDA. Utakubali aje kupeana kiti ya deputy president kwa ODM? Inatakana hiyo kiti ya deputy president iende na UDA. Wewe ukiwa president UDA, deputy yako akuwe UDA, ndio usikuje kusumbuliwa. Wewe unaelewa ya kwamba hao Wajaluo ni watu wa kusumbua, ni watu wa kusumbua, ni watu yani, ni watu hawasikii, ni vichwa ngumu, na hatutaki coming 5 years ile tunakurudisha kwa uongozi ukuwe na shida na mapresha. Tafadhali amua power. Pia sisi nyumba ya Mulembe tunataka, na mimi ninakuomba tafadhali pea Deputy President Musalia Mudavadi. Ninakuomba tu hivyo, hata kama ni mtu wanasema Musalia amenyamaza, Musalia amekuwa loyal. Musalia nakumbuka wakati alifanya ile yenye alifanya pale Bomas na akatan na akakufata wewe. Ninakuomba kwa unyenyekevu sana, angalia numbers. Waluhya we are almost 7 million. Wajaluo wako ni kama almost 3 million, hata hawafiki 3 million wapiga kura Wajaluo, na hawapikangi kura. So ninakuomba kiti ya deputy president, please pea Musalia Mudavadi. Musalia ni very loyal. Musalia ni mtu amesomea economy. Musalia hataweka hii inchi mahali pabaya 2032. Ninakuomba deputy president, pea nyumba ya Mulembe. Nikirudi kwa Gachagua, hii mambo ya kutembea na wahuni, mnafika kule mahali mnaenda kukuwa na kikao chenu, nyinyi wenyewe mnajirudishia tear gas, nyinyi wenyewe mnajilipua, nyinyi wenyewe yani mko na kunzu wenu, alafu baadaye mnaanza kusema ni rais. Kwa nini vile Kalonzo Musyoka ameenda Ukambani, sijaona Ukambani mambo ya kunzu, sijaona kabisa wakipigana huko. Matiang'i alikuwa Kisii, sijaona Kisii mambo ya kupigana kunzu nini nini. Wewe tu hii mambo iko Central na ni wewe Gachagua unapanga, na nataka kukuambia bila kukuogopa, forget na usahau. Na hii naona Bwana Rais, be careful. Ni kama huyu Gachagua anataka handshake. Ninakuambia kabisa uwazi, hiyo handshake hakuna. Wewe kaa huko kwa mlima, shughulika na mambo ya mlima. Nyinyi mmekaa kwa uongozi for 35 years, hamwezi shukuru. Wacheni William Ruto amalize zake 10, alafu next president atoke Luhyaland. Ni hiyo tu Mr. President, usitusahau. Inanicapture vizuri? Sawa. Kwa majina ni Ruth Shatimba, National Coordinator, Bunge la Mwananchi Kenya. Mimi kwa hii siku ya leo ningependa kuongelelea kuhusu rais. Na kushukuru sana Dr. William Ruto kwa ile kazi ambayo unafanyia Wakenya. Nashukuru kwa vile uko Kisii na nimeona ile miradi ambayo unazindua huko, kwa sababu watu wa Kisii najua walikuwa wametengwa. Hakuna miradi ambayo iliwahi fanyika tangu enzi za ukoloni, tangu kutoka wakati wa Kenyatta, akakuja Kibaki, Moi, Uhuru, hawajawahi pata. Lakini wewe ukiwa president wetu wa tano, kweli ni asante sana. Umefanya Kenya yote, hasa sana Western na Nyanza, tuwe na furaha sana na tunafurahia na tuna aibu ya kukusifu kwa sababu yale ambayo unatenda kweli, wewe ni kiongozi. Unapikwa mawe, unarushiwa mambo mingi, lakini unaweka kando na unafanyia Wakenya kazi. Mimi nashukuru sana. Lakini kitu moja ambayo ningependa kukuomba Bwana Rais, hii kiti ya Deputy President, ninaomba kabisa hii kiti ya Deputy President Utupe sisi kama Waluhya, jamii ya Mulembe, kwa sababu hao watu vile wanaongea mara ati wanataka power, hao watu wa ODM. Hawa Wajaluo hawana namba, hawana numbers kabisa, Bwana Rais. Kumbuka Waluhya wamekuwa wakiback Baba Raila Amolo Odinga kutoka enzi zile, tumekuwa nyuma ya Raila Amolo Odinga. Sasa imefika wakati ambapo ninakuomba Rais, wewe ndio sasa baba yetu katika Mulembe Nation. Wewe ndio kila kitu kwetu katika Mulembe Nation. Ninakuomba kwa sababu 3/4 of Mulembe Nation wako kwa UDA. Utakubali aje kupeana kiti ya deputy president kwa ODM? Inatakana hiyo kiti ya deputy president iende na UDA. Wewe ukiwa president UDA, deputy yako akuwe UDA, ndio usikuje kusumbuliwa. Wewe unaelewa ya kwamba hao Wajaluo ni watu wa kusumbua, ni watu wa kusumbua, ni watu yani, ni watu hawasikii, ni vichwa ngumu, na hatutaki coming 5 years ile tunakurudisha kwa uongozi ukuwe na shida na mapresha. Tafadhali amua power. Pia sisi nyumba ya Mulembe tunataka, na mimi ninakuomba tafadhali pea Deputy President Musalia Mudavadi. Ninakuomba tu hivyo, hata kama ni mtu wanasema Musalia amenyamaza, Musalia amekuwa loyal. Musalia nakumbuka wakati alifanya ile yenye alifanya pale Bomas na akatan na akakufata wewe. Ninakuomba kwa unyenyekevu sana, angalia numbers. Waluhya we are almost 7 million. Wajaluo wako ni kama almost 3 million, hata hawafiki 3 million wapiga kura Wajaluo, na hawapikangi kura. So ninakuomba kiti ya deputy president, please pea Musalia Mudavadi. Musalia ni very loyal. Musalia ni mtu amesomea economy. Musalia hataweka hii inchi mahali pabaya 2032. Ninakuomba deputy president, pea nyumba ya Mulembe. Nikirudi kwa Gachagua, hii mambo ya kutembea na wahuni, mnafika kule mahali mnaenda kukuwa na kikao chenu, nyinyi wenyewe mnajirudishia tear gas, nyinyi wenyewe mnajilipua, nyinyi wenyewe yani mko na kunzu wenu, alafu baadaye mnaanza kusema ni rais. Kwa nini vile Kalonzo Musyoka ameenda Ukambani, sijaona Ukambani mambo ya kunzu, sijaona kabisa wakipigana huko. Matiang'i alikuwa Kisii, sijaona Kisii mambo ya kupigana kunzu nini nini. Wewe tu hii mambo iko Central na ni wewe Gachagua unapanga, na nataka kukuambia bila kukuogopa, forget na usahau. Na hii naona Bwana Rais, be careful. Ni kama huyu Gachagua anataka handshake. Ninakuambia kabisa uwazi, hiyo handshake hakuna. Wewe kaa huko kwa mlima, shughulika na mambo ya mlima. Nyinyi mmekaa kwa uongozi for 35 years, hamwezi shukuru. Wacheni William Ruto amalize zake 10, alafu next president atoke Luhyaland. Ni hiyo tu Mr. President, usitusahau.